Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV? Hii ni Dondoo Michezoni. Mimi ni Saidi bin Saidi, niko na Nicholas Ngilule hapa bwana. Tunazungumzia masuala mazima ya kimichezo, lakini kubwa zaidi tunazungumzia klabu ambazo zimefuzu katika hatua inayofuata ya klabu bingwa ya Afrika, lakini vile vile kwenye kombe la shirikisho ambalo huko bwana Simba ndo amebaki. Coastal Union yeye kwenye hatua ya awali ameondoshwa, lakini vile vile Azam yeye kwenye klabu bingwa vile vile kwenye hatua ya ameondosha. Simba tukumbuke anaanzia kwenye hatua ya pili ile ya mashindano ya shirikisho barani Afrika ambapo atakutana na Al Ahli Tripoli ya kule Libya, lakini Yanga atakutana na CBE ya Ethiopia ambapo katika mchezo ya pili utachezwa kati ya Septemba 15 na 16 na marudio itakuwa kati ya Septemba 25 na 26. Kwa hiyo tusubiri na kuona mambo yatakuwaje. Sasa hapa niko na Nicholas tunazungumza kuhusiana na mechi hizo ambazo Yanga na Simba wanaenda kukutana nazo hapo mbele, na tukumbuke hawa ndo wawakilishi ya michuano ya Afrika kwa msimu huu wa mwaka 24 25, sio? Na tukumbuke hawa bwana ndo wamekuwa vigogo kwenye mashindano haya bwana, kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda ndio hawa ndo wanashiriki. Azam walisajili vizuri, lakini kwa bahati mbaya wamedondoshwa na APR, lakini Coastal Union nao walijipanga vizuri vile vile kwenye usajili wao, lakini vile vile wakadondoshwa na FC Bravo. Kwa hiyo wamebaki Yanga na Simba ambao wao kila mwaka wamekuwa wakishiriki, na msimu uliopita Yanga ameishia kwenye hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa, lakini vile vile Simba aliishia kwenye hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa. Na msimu huu sasa Yanga yupo kwenye klabu bingwa hatua ya pili kuelekea makundi, lakini vile vile Simba yupo kwenye hatua ya pili vile vile kuelekea kwenye hatua ya makundi. Tuangalie kwanza kwa upande wa Simba ambaye anashiriki shirikisho, anakutana na Al Hilal Tripoli ya kule Libya. Hawa bwana ni mabingwa wa kule nchini Libya ambao msimu uliopita walichukua ubingwa. Msimu uliopita nafikiri msimu uliopita tena ndo walichukua ubingwa, na tukumbuke ni klabu kongwe kule nchini Libya. Ni timu ambayo imefanya vizuri sana, imeanzishwa takriban miaka 1950 na kitu huko nyuma kabisa, miaka mingi sana, na tukumbuke hawa pia washafika kwenye hatua zile nzuri katika kombe la shirikisho, na msimu huu bwana hatua ya pili wamevuka, wanacheza dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania. Ni mchezo wa namna gani na kukutana, kwa sababu ukiangalia Simba nao wamesajili wachezaji wengi msimu huu kuelekea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan kwenye mashindano ya shirikisho. Ni mchezo wa namna gani Simba anakutana nao dhidi ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya?
Well, on paper ni mchezo mzuri sana kwa sababu unazikutanisha timu zote kongwe na hizi timu zote mbili zina uzoefu kwenye hii michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Ila kwangu mimi hakuna mechi nyepesi unapocheza na timu kutoka kaskazini. Timu kutoka kaskazini mara nyingi wamekuwa wakijiandaa sana vizuri kwenye hii michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Uwekezaji wao umekuwa mkubwa especially kwa hizi timu zao za ndani. Mara nyingi tumeona hawawiki kwenye michuano mikubwa kwa sababu wachezaji wao wengi wameinvest kucheza kwenye ligi ya ndani, wameinvest kuhakikisha ligi za ndani zinakuwa bora sana. Ndio maana unaona Al Ahly, Wydad, Esperance, Raja Casablanca, hizi zote ni timu kutoka kaskazini zinafanya bora kwa ajili ya ule uwekezaji ambao umetokea. Kwa hiyo kwa Simba ni kuchanga karata zao vizuri. Naamini hadi sasa hivi kwenye mechi ya ligi washacheza mechi mbili hadi kufikia huo mwezi wa 9 tarehe hizo za 25, naamini kabisa kuna muunganiko ambao tayari mwalimu Fadlu Davids atakuwa kashaupata. Atakuwa amejua udhaifu wa kikosi chake kiko wapi, ubora wa kikosi chake kiko wapi, pamoja na connection ya timu kiujumla, chemistry inaweza kawa imekubali. Kwa hiyo so far so good, ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inakutanisha watu wakongwe na ni mechi ambayo inakutanisha timu zote ambazo zinakuwa zina uzoefu kwenye hii michuano ya shirikisho.
Simba anaanzia ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Pengine labda faida yake ni nini kuanzia ugenini? Kwa sababu Simba mara nyingi tulikuwa timu nyingi za Tanzania tulikuwa tunaanzia nyumbani, lakini hivi sasa kutokana na kufanya vizuri zaidi kwenye haya mashindano inaonekana tunaanzia ugenini. Faida yake ni nini timu kuanzia ugenini hususan kwenye mashindano haya ya Afrika makubwa?
Yes, faida kuanzia ugenini kwanza ni dakika 90 za mwanzoni kwenye mechi za mtoano. Kuna mechi mbili, 90 za mwanzoni, 90 za nyumbani. Kwa hiyo makosa ambayo unaweza ukatokea kuyafanya kwenye 90 za ugenini ni rahisi kuja kurekebisha nyumbani, tofauti kwa makosa ambayo unayafanya 90 za nyumbani kwenda kurekebisha ugenini ni ngumu sana. Kama ambavyo umeona mfano halisi kwa Azam, kafanya makosa kwenye ardhi ya nyumbani, anapata goli moja, kitu ambacho Kwenye michuano ya shirikisho pamoja na klabu bingwa sio afya sana kupata goli moja. Ushindi ambao utakufanya uende ugenini ukiwa comfortable ni ushindi wa kuanzia goli mbili. Kwa hiyo faida ya kuanzia ugenini ni kuweza kujua jinsi gani ya kusawazisha makosa ambayo unaweza ukafanya ugenini na kuadhibiwa kuja kurekebisha katika ardhi ya nyumbani. Lakini cha pili, kuna kitu kwenye mpira wa Afrika kinaitwa home advantage. Unajua mtu anapokuwa yupo kwake kwa Al Ahli Tripoli anakuwa na faida nyumbani, lakini anakuwa na ile hofu ya ugeni la ugenini. Unapofanikiwa kupata goli la ugenini, hata kama matokeo yameisha, umefungwa 3-1, ina maana ukirudi nyumbani unahitaji goli mbili tu kuja kisha kwenda kupita. Kwa hiyo kwa Simba kuanzia ugenini ana faida hizo mbili. Faida ya kwanza kuweza kujua makosa yake ambayo anaweza akafanyia ugenini na kurekebisha nyumbani. Cha pili, hana hitaji kubwa sana la kuhitaji goli nyingi. Goli moja ambayo atalipata ugenini litamfanya kuwa na msingi mkubwa wa kuweza kuja kuimaliza mechi katika ardhi ya nyumbani.
Twende sasa kwa upande wa Yanga ambao wao bwana kwenye hatua ya awali walikutana na Vitalo ya Burundi ambapo alipata ushindi wa jumla wa goli 10 kwa bila dhidi ya Vitalo ya Burundi ambapo akafuzu kuelekea hatua ya pili ambapo hatua ya pili ilikuwa anamsubiri kati ya Club Sport Villa ya Uganda pamoja na CBE ya Ethiopia ambapo Club Sport Villa yeye alitolewa na CBE ya Ethiopia, na sasa Yanga rasmi anakutana na CBE ambapo Yanga ataanzia ugenini na yeye dhidi ya CBE. Ni mchezo wa namna gani? Ukiangalia Yanga ni kama wameongeza nguvu sana kwenye kikosi chao na wamefanya vizuri kwenye hatua ya kwanza, amempiga mtu goli 10 home and away. Ni mchezo wa namna gani dhidi ya CBE ya Ethiopia ambao Yanga wanakutana nao?
Well, CBE nadhani kabisa anajua anaenda kukutana na timu ya aina gani. Kwa sasa hivi Yanga alipofikia ni timu yenye daraja kubwa sana, ni timu ambayo inaweza ikapata matokeo nyumbani na ugenini, na sio mara kwanza kufanya hivyo. Msimu ule wanafika fainali ya shirikisho dhidi ya US Alger, kuna mechi nyingi tu walishinda ugenini. Alishinda ugenini dhidi ya Marumo ugenini, alishinda ugenini dhidi ya Club African. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga kashakuwa mkubwa kwenye hii michuano. Kwa hiyo CBE naamini kabisa kwenye uwanja wao wa mazoezi wanaamini wanaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo imejiandaa kwa kila kitu. Kwa hiyo so far so good, ni faida kwa Yanga. Kilichobaki ni kwenda kukamilisha huu mkeka mdogo ambao umebaki, tuje kuziona timu zote mbili za Tanzania kwenye hatua ya makundi.
Yes, huyo ni Nicholas Ngilule akitupitisha kwa ufupi kabisa kuhusiana na Yanga pamoja na Simba ambao wao wamefuzu kwenye hatua zinazofuata. Simba yanaanzia kwenye hatua ya pili, lakini Yanga yeye amefuzu baada ya kumtwanga Vitalo goli 10-0 katika awali michuano hii ya awali ambapo jumla ilikuwa mechi home and away, amefikisha goli 10, lakini Simba yeye alikuwa anasubiria mshindi kati ya Al Tripoli na mpinzani wake ambapo Al Hilal Tripoli yeye alifanyaje? Akafuzu. Kwa hiyo Simba anakutana na Al Hilal Tripoli. Tusubiri na kuona mambo atakuwaje. Mimi ni Said bin Said, hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Said bin Said pamoja na Nicholas Ngilule, sote kwa pamoja tulikuwa hapa kukuletea dondoo michezoni kuhusiana na Yanga pamoja na Simba wao kushiriki mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.